Yanaweza ukafanya ukapata mke kama unataka kuoa au kuolewa, au ukakosa mke ya mume kwa sababu ya maneno. Kijana mmoja akaniambia, yule dada nilipokuwa namuona nimuona wa maana sana. Nilipokaa naye siku ya kwanza, siku ya pili, maneno yake yamenifanya nikasema sitakuja kuoa mwanamke kama huyu. Maneno. Maneno tu. Kumbe dada angekaa kimya angeolewa, au kaka angekaa kimya angeweza kuolewa. Mpendwa katika Bwana, kila neno unalolisema litatolewa hesabu. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari kuanzia wa 36 mpaka 37. Bwana Yesu anatuonya mimi na wewe kwamba neno lolote ambalo utalisema, Mathayo 12 mstari wa 36 37, anasema neno lolote atakalosema mwanadamu litatolewa hesabu. Siku ya mwisho kutakuwa na watu wanaenda kutoa hesabu kwenye maneno. Sikiza kwa makini. Anasema kwani, anasema basi nawaambieni, anasema ni Bwana Yesu. Anasema kila neno lisilo na maana, unasikia kwa makini, watakalolinena wanadamu, sio waliokoka, wanadamu, anasema watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Neno lolote unalolisema mdomoni mwako, kuna siku linakamatwa na malaika, alafu kuna siku utaitwa mbele za Mungu. Wewe ndio ulimwambia mwenzako hivi, wewe ndio ulitukana hivi, wewe ndio ulisema hivi. Utatoa hesabu mbele za Mungu. Maneno yana nguvu. Muwe wepesi kusikia, msio wepesi kusema. Muwe wepesi kusikiliza, msio wepesi kusema. Jifunze hicho kitu, kitakusaidia sana kwenye maisha haya. Usio unapenda kuona kama karanga mdomoni, unawashwa na mdomo kuongeaongea, utatoa hesabu siku moja. Hii dunia imeumbwa na Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mstari wa kwanza na wa pili anasema hapo mwanzo kulikuwa Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sikiza kwa makini. Ina maana hivi, Mungu akaumba dunia, alafu akaumba mbingu, akaumba nchi. Alafu anasema alipoiangalia sasa alichokiumba, akaona kina giza. Maisha yako leo inawezekana umemaliza hata darasa la saba, umemaliza hata chuo, umemaliza hata wapi, umesoma mambo yote, lakini bado kuna giza. Ndio maana yake. Yaani wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa sababu uko katika mfano wa Mungu, maana yake umeumbwa kwa nguvu ya Mungu. Unaposema neno kama Ayubu 22:28 alivyosema, linatokea. Kwa sababu Bwana Yesu amesema kila neno unalolisema litatolewa hesabu. Kuna siku utaitwa, utaulizwa ule umbea uliokuwa unasema, nani alikwambia? Kwa nini unazusha umbea kwa ajili ya mtu? Yule mtu uliyemuua kwa maneno yako ya uongo ya uzabizabina yamekupeleka wapi? Utajibu maswali yao magumu, na ndipo itakapokuwa kilio na kusaga meno. Anasema kwamba Mungu akaona kwamba kuna giza. Sasa sikiza mstari wa 3. Anasema Mungu akasema. Mungu akafanya nini?
Akasema.
Kwa ninatamani ujue namna ya kufanya mambo ya kiroho. Kama unaona una uchumi mbaya, semea uchumi wako. Baba umesema, Baba umesema, ninatamka sasa kwamba wewe utanipa nguvu. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8:18, utanipa nguvu za kupata utajiri. Baba, ninaomba huu maskini wa kila siku, ninaamuru toka kwa jina la Yesu. Sema neno. Anasema Mungu akaona kuna giza, akasema na iwe nuru, ikawa. Umefika nyumbani kila siku wadudu, michusi, nyoka, chura. Usifike hatua kuanza kupiga kelele na kulalamika na wewe kwamba jamani, mbona madudu yamezidi, mbona hali imezidi. Tamka, Baba, kwa jina la Yesu, hawa chura, hawa wadudu, hawa sisimizi, kufa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Tamka. Mungu akasema, akuchukua tena chochote, akuchukua nguvu yoyote, akusema kama watu wa dunia wanavyosema, akasema na iwe nuru. Sasa nisikize kwa makini. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza Mstari wa kwanza mpaka 12 tutasoma baadaye kidogo. Anasema wazi kwamba mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuja duniani, naye neno akafanyika mtu, naye neno aliofanya watu wote waliomwamini Mungu waliomwamini wakawa ni watoto wa Mungu. Anasema na damu yake kuna nuru, na hiyo nuru yaishinda giza. Neno ukitamka ni kama taa unavyowasha, giza litaonekana kama lipo, lakini naomba nikwambie, unapowasha taa giza linakimbia, linakwenda mimi sijui. Lakini unapoingia katika chumba kama hiki, tukifunga milango yote tukazima taa, utaona giza kutororo. Lakini mara unapowasha taa, mara unakuta nuru kubwa. Mdomo wako ni taa. Lakini unapokuwa ni mtu wa kulopoka lopoka, maneno yako yanakuwa hayana nguvu. Jifunze kuongea kwa sababu, ongea kwa hesabu. Usijiongelee ongelee tu kwa sababu umetakiwa kuongea. Usipige story tu za watu kuanza kuwasema watu na kuwasengenya kwa sababu tu umepata nafasi ya kuanza kuwasengenya watu. Jifunze kuwa mkimya. Jifunze kuongea kwa hesabu. Kama unavyotumia pesa, ndivyo jifunze kuwa makini kwa namna unavyopeleka maneno yako katika maisha ya dunia hii. Nisikize kwa makini. Ukiona mtu anafoka sana, ujue ana nguvu. Mtu ambaye ana nguvu anaongea maneno machache yameisha na vitu vinatokea. Leo ukienda kwa Mheshimiwa Rais, akiongea jambo hahitaji kuelezea mara ya pili, mambo yanabadilika hapo hapo, kwa sababu amesema akiwa na mamlaka. Na wewe pia neno utakalotamka. Nilikuwa naongea na mama mmoja, mume wake alikuwa ni, wanasema ni kiwembe, ana tabia za uuniuni. Nikamwambia anza kutamka mambo juu yake. Akaanza kutamka, roho ya uzinzi na umkamata mume wangu naivunja kwa jina la Yesu. Akaendelea kutamka kwa siku 21. Yaliyomkuta yule mwanaume ilibidi arudi kuomba msamaha. Ninaongea juu ya nguvu ya neno, nguvu ya maneno, na kuomba katika jina la Yesu. Isifike siku asema, nimekata tamaa na maisha, maisha magumu. Usiongee kama watu wa dunia, mpendwa. Ninakuomba katika jina la Yesu, ongea kama mtu wa Mungu. Mungu atanisaidia. Hata katika njia hii nitapita, hata katika shida hii bado na ushindi. Usiwe mtu wa kunung'unika kama dunia. Maisha magumu. Unajua sasa hivi hakuna hela kabisa mjini. Acha ujinga huo. Waliokuwa hawana hela ni wao. Wewe Mungu atakupa neema kwa sababu ndiye muumbaji. Tamka neno, maneno yako sio mambo ya ovyo ovyo. Tamka maneno ya ushindi kulingana na maandiko matakatifu. Labda tuangalie kidogo kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 inasema, Mungu akasema na iwe nuru, na ikawa nuru. Ukienda mbele sasa mstari ule wa 4, Mungu akaendelea kusema, kwa sababu ndio alikuwa anaanza kuumba dunia, alikuwa anaanza kuumba mbingu na nchi. Akasema katika mstari wa kwanza sura ya 7, Mwanzo 1:7, siku ya pili Mungu akaumba mbingu kwa kutamka, na iwe kitu kinachotenganisha maji ya juu na maji ya chini. Maneno yakaumba. Lakini ukisoma mstari wa 11 mpaka 13, Mwanzo 1:11 mpaka 13, ambayo ilikuwa ni siku ya tatu, Mungu akatamka, kukatokea mimea. Hii mimea imekuja kwa kutamkwa, haikupandwa na mtu, ila baadaye wanadamu wameweza kupanda. Lakini ukienda siku ya 4 ambayo ni Mwanzo 1:16, 17, Mungu akaumba usiku na mchana. Akatamka na iwe usiku na iwe mchana, ukatokea. Lakini ukienda pia Mwanzo 1:20 mpaka 23, siku ya 5, Mungu akaumba ndege na vyote vitambavyo baharini kwa kutamka. Ukienda Mwanzo 1:24 mpaka 25, Mungu akaumba wanyama na vyote vinavyotembea. Na baadaye katika siku hiyo ya 6 Mungu akamuumba mwanadamu. Alipomuumba mwanadamu alisema jambo ambalo nataka ulikumbuke. Wanyama wengine wote hawakuweza kuongea, hawajui kusema, hawajui kuongea. Hata ukienda na mbwa, hata ukae naye mbwa miaka 30, hata miaka 100 hawezi kuongea. Hata umchukue mnyama gani hawezi kuongea. Kasuku anaongea, lakini ni mwisho wao ni maneno matatu manne tu. Unafurahia unaongea, lakini hakuna kitu. Hajui hata anachokiongea. Lakini alipofika katika Mwanzo 1:26 mpaka 28 akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Wewe Uliumbwa kama Mungu alivyo. Maana yake akasema wakatawale samaki, wanyama, vinavyotambaa na vyote tulivyoviumba. Alikuumba kwa mfano wa Mungu. Maana yake una uwezo wa kusema. Sasa ulichopewa kusema usipende kutamka tamka. Fikiria kabla hujatamka. Ngoja nikwambie, Biblia haijasema kuhusu mawazo. Mawazo huwezi kuyazuia. Kama ambavyo huwezi kumzuia ndege kutoa kichwani kwako. Ndege anaweza kutoa kichwani kwako, lakini ni dhambi kuendelea kumruhusu ndege kutoa wapi? Kichwani kwako. Huwezi kuruhusu jambo kutokea, lakini linapokuwa ndani yako unatakiwa kulivunja. Unapotaka kusema jambo usiliseme kutokana na kile kilichokuja. Tafakari, fikiria, tafakari, fikiria, tafakari, fikiria. Naomba mwasaidie wale watu. Tafakari, fikiria, chukua hatua ambayo inafaa kulingana na mazingira ambayo umepewa katika jina la Yesu. Usijiongeleshe kwa sababu imebidi kujiongelesha. Ukisoma kitabu cha Ayubu, Yoeli sura ya 3 mstari wa 10, anaongea kitu ambacho natamani ukishike asubuhi ya leo. Yoeli 3:10 anasema yeye aliye mnyonge, narudia tena, yeye aliye mnyonge aseme nina nguvu. Yeye aliye dhaifu aseme mimi nina uwezo. Aliye maskini aseme mimi ni tajiri. Sema, ngoja nikwambie, yawezekana hali yako ni umaskini, yawezekana hali yako ni ulemavu, yawezekana hali yako ni kushindwa kufanya mambo fulani, lakini Biblia inasema usikubali kujiita mlemavu, usikubali kujiita wewe maskini, usikubali kujiita wewe uwezi, usikubali kujiita mimi siwezi kwenda kokote. Tamka. Anasema yeye ambaye 3:10 Yoeli anasema yeye ambaye anatamani kusema jambo aseme kwa maneno. Unapoona kwamba kuna ugonjwa, sema mimi ni mzima. Unapoona kuna vita, sema kuna amani. Yaani unachokiona sio ndio ukiseme. No. Una chakula nyumbani, hakuna ugali, hakuna mchele, hakuna unga, sema nina vyote. Ndivyo unapoumba. Ukianza kutamka, sasa chakula kimeisha, sasa mboga imeisha, sasa itakuwaje watoto wanaenda shule? Naomba nikwambie, ule umaskini, ile tabu itakukuta. Usiseme matatizo, tamka uzima. Mimi na afya njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una pesa nyingi. Yaani, ngoja nikwambie, sio kwamba uongee uongo, ila mdomo wako ndio unaumba. Kwa hiyo ukiongea mabaya yatakuja mabaya. Yeye ambaye hawezi aseme ninaweza. Yeye ambaye ni mnyonge aseme nina nguvu. Yeye ambaye ni dhaifu aseme mimi nina uwezo. Unapotamka, ngoja nikwambie, Daudi alipomwona Goliati, lijitu la futi 8, maneno yake hakusema lo, hapa ni kukimbia, nimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Mungu ninayemwamini anaweza. Mungu ninayemtumainia nitamtwanga huyu asiyetahiriwa. Kwa maana imani huja kwa kusikia, kusikia neno la leo. Natamani ujenge imani. Umesikia neno la Kristo nalokufundisha, amua kubadilisha mfumo wako kufikiria. Hatua sio nyepesi, kwa sababu umeshazoea kulalamika lalamika, kupiga piga kelele, kunungunika nungunika. Amua kuwa na maisha ambayo unaongea vitu ambavyo ni vya positive, vitu vya kimungu, Mungu alivyosema, sio unavyotaka kusema, ili siku moja usije ukaitwa kwenye hukumu alafu ukaambiwa utoe hesabu ya maneno yote uliyowahi kuyasema katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Bwana, chochote unachokiona, udongo, miti, jua, nyota, mwezi, vimeumbwa kwa maneno. Mungu alitamka. Kwa maana hiyo, inabidi uwe makini sana na maneno unayosema. Ngoja nikwambie kitu. Ninaweza kukaa na mtu dakika moja nikamwambia njoo mama. Anapokuja nikamuuliza swali la kwanza, swali la pili, swali la tatu, maneno yake anayosema yatanifanya nijue kwamba huyu mtu wa hovyo au mtu wa maana. Huwezi kumjua mwanadamu, anaweza kuwa amevaa suti ya maana, lakini anapoanza kuongea maneno unamjua huyu mtu hamna kitu hapa. Usiwe mmoja kati ya hao. Tafakari kwanza, Ni bora ukakaa kimya kuliko kuongea jambo ambalo ulielewa. Ni bora ukanyamaza ukatabasamu tu kuliko kusema katika jambo ambalo. Nisikize kwa makini mpendwa katika Bwana. Huo mdomo uliopewa na meno na ulimi huo vina nguvu kupita kiasi. Kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari ule wa 21 unasema jinsi ambavyo mdomo wako ulivyokuwa na nguvu kuliko hata pesa, kuliko hata silaha kubwa duniani, kuliko chochote. Anasema kwa maana, Mithali 18:21, kwa maneno yako utathibitika, kwa maneno yako utahukumiwa. Maneno unayosema yana maana kubwa sana kwamba utaenda vipi. Mithali 18:21 anasema wazi kwamba lazima uwe makini, kwa sababu maneno yako yote yatatolewa hesabu. Natamani ujifunze maandiko kwa wingi, uwe unakuja kanisani mara kwa mara, ili unachoongea kiwe kama maandiko yalivyosema. Kuna watu wanasikiza nyimbo za kuimba siku hizi, muziki, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tukatamka kwa jina la Yesu kwa dakika 5, yule mtu akainuka akaanza kutembea, kwa sababu jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu, shetani akilisikia anasema kuna nini huko? Unapotamka neno, sema katika jina la Yesu, Baba, uchumi wangu urejee vema. Katika jina la Yesu, Baba, ugonjwa una matatizo na mateso haya, naomba yafikie mwisho. Katika jina la Yesu, tamka jina la Yesu, taja jina la Yesu. Naomba ujitahidi unapoingia kwenye gari, kwa sababu ya ajali zilivyokuwa nyingi siku hizi, katika jina la Yesu, naomba safari hii ikawe njema. Tamka. Hajasema useme maoni muone. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kinaitwa maoni muone hapa. Anasema Bwana akasema, kwani Mungu anayesema maoni muone? Unatamka. Lazima utamke, bora utamke kwa sauti yako ya chini ili usiwadhuru wengine ukafanya ukaonekana kama kichaa, lakini tamka. Hakuna kitu kinaitwa kuomba maoni moyoni au kutamka maoni moyoni. Tamka, kwa sababu umepewa namna na neno la kutamka. Naomba nisikilize. Unapotamka neno ni kama mbegu. Yawezekana pale usione inatokea. Yawezekana unasema umaskini toka, sio kwamba naposema katika jina la Yesu mifuko yangu pokea hela. Katika jina la Yesu, sio kwamba upokee, utapokea. Ila jua kama mbegu inapoanza kuota, mti unapoanza kuota chini, huwezi kuona kama utakuwa mti gani. Lakini unapoendelea kuomba, uchumi wangu, Baba fungua milango ya biashara yangu, Baba fungua milango ya hiki, Baba fanya jambo, Baba katika jina la Yesu. Naomba nikwambie, katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaumbika, kuna kitu kinafanyika, na baada ya muda sio mrefu utaangalia nyuma utasema Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna nguvu. Hilo ndilo jina pekee ambalo amesema kwamba kwa hiyo tena, sawa, Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia, akampa jina lile lipitalo kila jina. Endelea mbele. Anasema ili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Endelea. Na kila ulimi, kila maneno ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwenye jina hilo ndilo imani yetu imekaa. Katika jina la Yesu ndipo msaada wetu umekaa. Katika jina la Yesu ndipo ujasiri wetu na matumaini yetu yamekaa. Bila jina la Yesu hakuna kitakachotokea. Bila jina la Yesu hakuna nguvu ya Mungu itakayotokea. Mpendwa katika Bwana, napomalizia kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 na 37 inatuonya kuwa makini na maneno unayosema. Hesabu maneno yako kwa siku, umeongea maneno mangapi, yana maana gani? Nimekwambia ni bora ukae kimya kuliko kuongea ujinga. Ni bora ukae kimya kuliko kuongea uharibifu.
Ni bora ukae kimya kuliko kuongea mambo ambayo yanakuwa ni ya kijinga ambayo yanahesabu. Bora uongee maneno matatu kwa siku kuliko kuongea maneno 10 yasiyokuwa. Nasema basi nawaambieni, kila neno lisilo na maana utakalolinena watatoa hesabu siku ya hukumu. Utakapofika mbele ya Bwana Yesu atakwambia uliongea nini siku ile ulipokuwa unamsengenya mtu. Wewe unajiona kama uko peke yako. Siku ile ulipoamua kuongea maneno ya kukatisha tamaa, Mungu, maka utaenda mbele za Mungu unasema, mimi Bwana nilikuomba utajiri lakini sikupata. Sawa Mungu, mimi nilikuwa nimeomba maisha yangu kwa sababu umaskini ni mbaya, na naomba nikwambie wazi, wala sio siri. Yesu anasema kwamba heri maskini wa roho, sio maskini wa mwili. Maskini mbaya, maskini unaweza kufanya dhambi. Sijasema umaskini ni dhambi, nimesema ni mbaya. Kumbuka maneno kwamba mtu yoyote akipata maneno sahihi anaweza kutoka kwenye umaskini akaenda kwenye neema. Utasema, Baba, nilifunga na kuomba ili uniondolee umaskini, lakini haukuondoka. Kwa nini? Watawasha mziki pale, pop, unasikia sauti yako, ah, Bwana huyu Mungu. Ukiongea maneno yote ya hovyo, naomba nikwambie, yanavunja kila kitu. Mfano, ngoja nikwambie, mathalan ulikuwa ni mwanafunzi, Baba nisaidie kufaulu mtihani, Baba nisaidie kufaulu mtihani. Unakuja mtihani wa kwanza, pa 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 pa, ngumu. Unatoka kwenye mtihani, vipi mtihani? Aisee, mgumu, mbaya. Umefuta hata maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaumwa, Baba nisaidie kupona ugonjwa katika jina la Yesu. Baba nisaidie kupona ugonjwa katika jina la Yesu. Baba nisaidie kupona ugonjwa. Unatoka hapa baada ya siku mbili, vipi ugonjwa wako unaendeleaje? Ah, daktari, yani ndio kwanza umelemia mpaka mgongoni. Umefuta yote. Maombi hamna kitu hapo. Ya kupasa kusema kwamba kwa jina la Yesu mimi nimepona. Haleluya. Kwamba kwa jina la Yesu mimi ni mzima. Kwamba kwa jina la Yesu nina hela nyingi. Kwa jina la Yesu nina uwezo mkubwa. Ndipo unapoumba, ndipo unapozidi kujenga, ndipo unapozidi kuinua, vinginevyo utabaki vile vile. Mdomo mmoja huwezi kusema mazuri na wakati ukasema mabaya. Huwezi kuwa na mdomo unatoa choo wakati unakula chakula. Kwa jitahidi. Unaweza kusema sijaenda kwa sikuwa naongea naye kanisani, nilikuwa naongea naye mtaani. Naomba nikwambie, yupo malaika yuko nyuma yako anaandika. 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 Unapokosea neno lolote linafutwa. Hata kama uliomba nini, ulifunga na kuomba siku 20, ulifunga siku 40, linafutwa kwa sababu imani yako haipo. Unaanza moja tena. Kwa hiyo utakapoanza kwenda mbele za Mungu, Baba, mbona niliomba kwa ajili ya ugonjwa huu? Mbona mpaka nimekufa nao? Mungu atakwambia, kumbuka ulichokisema. Kwa sababu ya midomo yako inawashawasha, imekuletea madhara haya. Natamani kama kuna jambo la kuondoka nao leo, kabla ya kuongea na mdomo wako, hilo bakuli Mungu aliyokupa, fikiria. Kabla ya kuongea hilo bakuli Mungu aliyokupa, tafakari neno la Mungu linasemaje. Muwe wepesi kusikia, lakini muwe wazito kuongea. Sema neno, kwa sababu neno unalolisema lina nguvu na uwezo wa kukuumbia mema. Tumrejee Mungu, tumrejee, turudi kwa Mungu. Inawezekana tulikuwa tumeongea ongea maneno maneno, tunaishiishi tu kinamna namna, kishikaji shikaji, lakini leo ngoja tuamue kuwa serious na Mungu. Tunaamua maneno yetu sasa yataanza kuwa na nguvu. Maneno yetu yataanza kuwa na nguvu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12:15, 15:12. Ndipo wana wa Israeli wakaingia mkataba na Mungu kwamba Mungu, tumesikia, tumeelewa kwamba kumbe maneno yana nguvu. Kuanzia leo tutajitahidi na kufanya kila njia kuheshimu maneno tunayosema. Wakaingia mkataba na Bwana, naye Mungu akawafurahisha pande zote, naye Mungu akawapa nafasi. 15:12, akawapa nafasi ya kufurahi katika maisha yao yote. Leo natamani tuingie mkataba na Mungu pale ulipo. Baba, nimekosea, nimesema maneno mabaya wakati mwingine, nimetukana mpaka watu, nimewasengenya majirani zangu na rafiki zangu, nimewasema vibaya watu ambao hawajanikosea kitu.
Nimewashwa nikaanza kuongea habari za watu za umbea ambazo sijawahi kuthibitisha. Leo ninakuja mbele zako, ninatubu, naomba kuanza upya. Nahitaji naposema maneno yakaweze kutokea kwenye maisha yangu. Naposema jambo likawe kama vile ambavyo nimeweza kuliongea, na Mungu atakujalia haja za moyo wako. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo.
Nakushukuru asubuhi ya leo.
E Bwana, nimesikia neno lako kwa unyenyekevu mwingi.
Ee Bwana, nimesikia neno lako.
Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ninakuja mbele zako, ninatubu.
Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ninakuja mbele zako, ninatubu
Mimi Sako ninatubu. Taja jina lako. Mimi Sako ninatubu dhambi zangu zote ambazo nimenena kupitia mdomo huu.
dhambi zangu zote ambazo nimenena kupitia mdomo.
Baba, nimesengenya watu, nimewasema watu mabaya, nimewatukana watu, nimewasema watu vibaya, lakini kuna wakati nimetamka maneno ya kukata tamaa.
Baba, nimesengenya watu, nimewasema watu mabaya, nimewatukana watu, nimewasema watu vibaya, lakini kuna wakati nimetamka maneno ya kukata tamaa.
Leo kwa unyenyekevu mwingi, e Bwana, ninatubu dhambi zangu, natubu dhambi ya maneno katika jina la Yesu.
Leo kwa unyenyekevu mwingi, Ee Bwana, ninatubu dhambi zangu, natubu dhambi ya maneno katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu, takasa ulimi wangu, takasa midomo yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu, takasa ulimi wangu, takasa mdomo wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, naomba rehema.
Baba, naomba rehema.
Baba, naomba rehema.
Baba, naomba rehema.
Ndani yangu kuna tabia ya kuongea ongea, ninaikemea, toka.
Ndani yangu kuna tabia ya kuongea ongea, ninaikemea, toka.
Naomba utulivu wa moyo Bwana, naomba utulivu wa moyo Bwana.
Naomba utulivu wa moyo Bwana, naomba utulivu wa moyo Bwana.
Ninapoongea nitafakari Baba, naomba Roho wako Mtakatifu akinionya Bwana, nikaweze kumsikia, nisiwe mtu mbishi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Napoongea nitafakari Baba. Naomba Roho wako Mtakatifu akinionya Bwana, nikaweze kumsikia, nisiwe mtu mbishi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Naomba uingie ndani. Mungu anaongea na wewe kuhusu mtu ambaye umemsema. Mwombe Mungu msamaha. Mwambie Baba, nafuta maneno yake.
katika jina la Yesu.
Maneno yoyote ambayo hayana maana, ambayo yameniharibia, ambayo niliyatamka mimi Sako, taja jina lako, toka nimezaliwa hata siku ya leo.
Maneno yoyote ambayo hayana maana, ambayo yameniharibia, ambayo niliyatamka toka nimezaliwa hata siku ya leo, Baba, ninaomba maneno yoyote mabaya ambayo nimejitamkia au nimewatamkia wengine, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu.
Baba, ninaomba maneno yoyote mabaya ambayo nimejitamkia au nimewatamkia wengine, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yoyote mabaya ambayo watu wamenitamkia, wengine wakaniambia mimi fala, wengine wakaniambia mimi mjinga, wengine wakaniambia mimi ni waovyo.
Maneno yoyote mabaya ambayo watu wamenitamkia, wengine wakaniambia wakaniambia mimi mjinga, wakaniambia mimi ni waovu.
Baba, kwa jina la Yesu, mimi sio mjinga, mimi sio fala, mimi sio waovyo, mimi ni wa maana, mimi ni wa juu, mimi ni wa baraka, mimi sio wa laana.
Baba, katika jina la Yesu, mimi sio mjinga, mimi sio fala, mimi sio waovu, mimi ni wa maana, mimi ni wa juu, mimi ni wa baraka, mimi sio wa laana.
Ninafuta maneno mabaya ambayo watu wamenena juu yangu.
Ninafuta maneno mabaya ambayo watu wamenena juu yangu.
Inawezekana mama yangu alinena mabaya, inawezekana baba yangu alinena mabaya.
Inawezekana mama yangu alinenea mabaya, inawezekana baba yangu alinenea mabaya.
Eh Bwana, ninaomba leo, mimi Sako ninafuta maneno mabaya, ninafuta maneno mabaya, ninafuta maneno mabaya, ninafuta maneno mabaya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la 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 Yesu.
Ee Bwana, ninaomba leo, mimi leo ninafuta maneno mabaya, ninafuta maneno mabaya, ninafuta maneno mabaya, ninafuta maneno mabaya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la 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 Yesu.
Baba, ninaomba kuanzia leo, shika mdomo wako.
Baba, ninaomba
Baba, ninaomba kuanzia leo midomo hii ikanene mema.
Baba, ninaomba kuanzia leo mdomo huu kanene mema.
Ninakataa roho ya umbea, roho ya fitina, roho ya unafiki katika jina la Yesu.
Ninakataa roho ya umbea, roho ya fitina, roho ya unafiki katika jina la Yesu.
Naomba Bwana, roho ya hekima, roho ya busara, roho ya maarifa, roho ya utulivu.
Naomba Bwana roho ya hekima, roho ya busara, roho ya maarifa, roho ya utulivu.
Baba, naomba kupitia ibada hii, kabla sijasema neno, nipe neema ya kutafakari na kumsikiliza Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, naomba kupitia ibada hii, kabla sijasema neema ya kutafakari, sikiliza Roho yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pokea neema. Usiruhusu mawazo mabovu yote yaingie kichwani kwako. Amua leo ufanye mabadiliko makubwa na kupatana na hivi vitu ambavyo Mungu ameumba vya asili. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, mimi Sako, Baba umeniumba kwa mfano wako.
Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, mimi leo Baba umeniumba kwa mfano wako, hakuna
Hakuna Sako mwingine duniani, Baba.
Baba, leo katika jina la Yesu ninatabiri juu ya maisha yangu kama ulivyomwambia Joshua kwamba ardhi yoyote utakayoikanyaga itakuwa ni yako.
Ikawa ndani yangu. Baba, leo katika jina la Yesu ninatabiri juu ya maisha yangu kama ulivyomwambia Joshua kwamba ardhi yoyote utakayoikanyaga itakuwa ni yako, nami Bwana naitamkia ardhi
Nami Bwana naitamkia ardhi laana yoyote juu yangu kupitia ardhi, futika kwa jina la Yesu.
juu yangu kupitia ardhi, futika kwa jina la Yesu.
Mahali popote nitakapokanyaga pamebarikiwa katika jina la Yesu.
Mahali popote utakapokanyaga pamebarikiwa katika jina la Yesu.
Ewe ardhi, sikia ardhi, unapaswa kunibariki na sio kunilaani, maana mimi ni wa baraka.
Ewe ardhi, sikia ardhi, unapaswa kunibariki na sio kunilaani, maana mimi ni wa baraka.
Chochote nitakachofanya katika ardhi ninabarikiwa kwa jina la Yesu.
Chochote nitakachofanya katika ardhi nimebarikiwa kwa jina la Yesu.
Ewe jua, sikia kwa jina la Yesu, ninakuamuru leo katika jina la Yesu kwamba ukapate kunibariki.
Ewe jua, sikia kwa jina la Yesu. Ninakuamuru leo katika jina la Yesu ukapate kunibariki.
Usinipige mchana, usinipige usiku, ukawe ni baraka kwangu.
Usinipige mchana, usinipige usiku, ukawe ni baraka kwangu.
Unapowaka ukaondoe mabaya, ukaondoe magonjwa, nikawe na heri.
Ukaondoe mabaya, ukaondoe magonjwa, nikawe na heri.
Ewe mwezi, kokote uliko, wewe ni wa baraka kwa ajili yangu.
Ewe mwezi, popote ulipo, wewe ni wa baraka kwa ajili yangu.
Laana zozote wanazotamka wachawi, wanazotamka washirikina wakati wa usiku, ewe mwezi, kazifute, kazifute kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Laana zozote walizotamka wachawi, walizotamka washirikina wakati wa usiku, ewe mwezi, kazifute, kazifute kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Enyi nyota, ninawatamkia leo, kuanzia sasa mkang'arishe nyota yangu, nikawe na heri chini ya jua, nikawe na heri chini ya jua, katika jina la Yesu.
Enyi nyota, ninawatamkia leo, kuanzia sasa mtang'arishe nyota yangu, nikawe na heri chini ya jua, nikawe na heri chini ya jua, katika jina la Yesu.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, tumekuwa na wakati mgumu katika uso wa nchi, ambapo hewa imekuwa na magonjwa mengi.
Baba, kwa jina la Yesu, tumekuwa na wakati mgumu katika uso wa nchi ambapo hewa imekuwa na magonjwa mengi.
Baba, ninaomba magonjwa yoyote ya hewa, ninakuamuru ewe hewa, kwa jina la Yesu, hayatanipata mimi, hayataniua mimi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba, ninaomba magonjwa yote ya hewa, ninakuamuru ewe hewa, kwa jina la Yesu, hayatanipata mimi, hayataniua mimi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bali nitakuwa salama, nitakuwa na amani, nitakuwa na utele, kwa maana Bwana uko pamoja nami, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Bali nitakuwa salama, nitakuwa na amani, nitakuwa na utele, Bwana yuko pamoja nami, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Sema Baba, nainua mikono juu, ninatamka afya yangu imetunzwa, ninakata bima kwa ajili ya afya yangu.
Baba, nainua mikono juu, ninatamka afya yangu nakata bima kwa ajili ya afya yangu, magonjwa aina yoyote katika mwili wangu, toka, toka, kufa leo katika jina la Yesu.
Magonjwa aina yoyote katika mwili wangu, ng'oka, ng'oka, kufa leo katika jina la Yesu. Achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu.
Achia mwili wangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu.
Sema Baba, ninaomba afya njema kuanzia kwenye kichwa changu, kwenye nywele za kichwa changu mpaka uwayo wa miguu yangu.
Baba, ninaomba afya njema kuanzia kwenye kichwa changu, kwenye nywele za kichwa changu mpaka kwenye wayo wa miguu yangu.
Afya njema, afya njema, afya njema.
Afya njema, afya njema, afya njema.
Ewe ugonjwa, unangoja nini?
Ewe ugonjwa, unangoja nini?
Toka, toka, achia mwili wangu.
Toka, toka, achia mwili wangu.
Ewe maumivu, unangoja nini?
Ewe maumivu, unangoja nini?
Toka, achia mwili wangu katika jina la Yesu.
Toka, achia mwili wangu katika jina.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni nguvu na utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen.